Karibu sana ndani ya mji wa Nairobi, eneo la Lang'ata siku ya leo. Mabingwa mara nne wa ligi kuu nchini Kenya wakiwa leo wapo nyumbani. Yupo Brian Buleti, Faruk Musisi upande wa wageni siku ya leo Kelvin Thairu, lakini Enosh Ochieng atakuwa mbele kabisa. Amepumzishwa Peter Wafula, lakini wakati wa huo mwamuzi wakati Edward Karia anapuliza kipenga chake kuashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza. Chenga zimekubali Mosha pembeni kwa Boniface Muchiri, Mtamikula kanzu hiyo nzuri. Boniface Muchiri nyaka kwa uzuri James Setuba Cleo ama kumaliza zamani akicheza kama striker, lakini baada ya Nicholas Muyoti kujiunga na klabu ya Kakamega Homeboyz kambadilisha na kuwa beki kabisa. Chanel Makwata cheza visivyo, Moses Shuma amepata.
Moses Shuma kwa anakwenda kutoa pasi Chanel Makwata, akamchezea visivyo, alimtolea kucha,
Wanaomiliki sasa ni Homeboyz. Leta cross kule langoni, cheza maridadi kule, bado hatari kule, cheza kwa uzuri.
alileta uzuri Eston Esie kimtafuta Moses Shuma, lakini
Wantu nzuri ameingia sasa Boniface Muchiri, tanziwa reli kwa uzuri sana Boniface Muchiri
kwa anaondoka vizuri Muchiri, lakini super defending kutoka kwa Brian Shihanda, aliugusa mpira kweupe, ndio maana Pilato akasema nimepata mpira.
kicheza Moses Shuma, chenge kwanza imekubali hiyo Shuma, ingia kwa uzuri Shuma, bado mtu amelala kule chini, lakini mwamuzi anasema amka, ngoma ya kiumeni, bado ngoma inaendelea.
Lala chali kabisa Farajo Minde, lakini Pilato amekataa na kitu.
Cheza Eston Esie kule, mwamuzi msaidizi wa kwanza anaikataa, wakati alikuwa amecheka na nyavu, lakini mwamuzi msaidizi wa kwanza Walter Maritim.
Letwa uzuri na Eston Mengo sie akimtafuta Brian Shihanda, tayari alikuwa ameanza kusherehekea,
Cheza mkubwa kule juu, cheza kwa kichwa Bonventure Muchika, mtumia mkono, na wakati huo analishwa kadi ya manjano Isa Rashid Lumumba.
ameanza kuzikusanya, upo juu akajua hawezi kupata mpira ule Isa Lumumba akaucheza na mkono tu,
Shabiki wa Ulinzi Stars pia wapo, kicheza Kelvin Thairu najiangusha, na wakati wa mwamuzi wakati Edward Karia akipuliza kipenga chake kuashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza zinatamatika. Tuko naingia ndani Ben Stanley Omondi, lakini sio sasa hivi, kijitayarisha tu wakati wa huo mwamuzi naamuru mwanzo tu wa kipindi cha pili, ikiwa Ulinzi Stars 0 Kakamega Homeboyz 0. Tupo mubashara ndani ya Azam Sports 3 HD wakisubiria krosi Enosh Ochieng, lakini pia Bonventure Muchika jaza langoni kule. Ben Stanley Omondi shuti lake la kwanza, cheza kwa uzuri James Cleo Setuba, alikuwa ange kabisa James Cleo Setuba, tazama shuti lake Ben Stanley Omondi akanyumbuka kwa uzuri. Eston Esie, Moses Shuma, Shuma unajaa nje,
ambaye anaendelea kubisha sasa. Kipindi cha pili kimekuwa tofauti,
na wakati huo nalishwa kadi ya njano Eston Esie Omengo baada ya kucheza ndivyo sivyo kwake Isa Rashid Lumumba. Badilisha winga huku ameukimbilia kwa uzuri Ambrose Sifuna, jaza langoni kule, cheza kwa kichwa Moses Shuma.
kwa ameleta uzuri kumtafuta
Maswali yanazidi kuwa mengi tu. Ben Stanley Omondi cheza kule, ameingia kwa uzuri Enosh Ochieng, fanya kupura tu pale Potiphar Odhiambo na mwenzake Brian Chala.
Leo wakati bado amejishika tu kama baridi imemwingia hivi, kocha Anthony Modo Kimani. Enoch Masinza jaza langoni kule, lakini kwa mujibu wa mwamuzi msaidizi wa pili Joy Mbaiku, tayari komeotea. Bengo jaza langoni kule, cheza kwa kichwa, unafunga goli jioni kabisa. Mchezaji nguvu mpya kipindi cha pili Oscar Paul. Dakika hizi ni mbaya sana, manake kunatokea kukosa kumakinika. Goli lake la kwanza kabisa Oscar Adam Paul,
Ilimwagwa nzuri kabisa kule, Masinza akaicheza na kichwa, ukashuka kwake Adam Paul Oscar. Ameshindwa cha kufanya. Stephen Ochieng amekaa na mikono amekunja.
na alama zote tatu siku ya leo. Na wakati wa huo mwamuzi, wakati Edward Karia anamaliza mchezo, anatamatisha ngoma ikiwa Ulinzi Stars 0 Kakamega Homeboyz goli 1.
Azam TV, burudani kwa wote.